Yanga inaweza kufuzu hatua ya robo fainali na Simba Sports Club nayo inaweza kufuzu katika hatua ya robo fainali kwenye mashindano ambayo kila timu moja inashiriki, kwa maana ya Simba ligi ya mabingwa na Young Africans akiwa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Timu za Raja Club Athletics Casablanca pamoja na US Monastir kwa namna kubwa zaidi ndizo ambazo zinaonekana kushika pia hatma ya timu zetu katika kuweza kufuzu kimashindano. Kivipi Omari?
Ukiangalia kwa namna ambavyo kila mmoja anategemea kucheza michezo yake, ni dhahiri shairi ndo michezo ambayo inaenda kutoa matokeo, kwa maana kwa wote wawili unawazungumzia Simba lakini pia unawazungumzia Young Africans. Ukianza na ambaye yupo klabu bingwa kwa maana ya Simba, ana game dhidi ya Vipers lakini pia ana game dhidi ya Horoya, na inawezekana ikawa natazamwa zaidi game ya Vipers kwa sababu ni miongoni katika kufufua matumaini. Msimamo ulivyokaa ni alama 9 kwa wenyeji ambao ni Raja Athletic Club ama Raja Casablanca. Nafasi ya pili amesimama Horoya kutoka Guinea ambaye ana alama 4. Nafasi ya tatu amesimama Simba ambaye ana alama 3 na mwisho amesimama Vipers. Simba ameshinda akiwa ugenini. Imani ni kwamba akiwa nyumbani pia Simba ana uwezo wa kupata matokeo. Wakati huo akiomba njaa kwa Horoya ambaye anaenda kucheza na Raja Casablanca. Raja ambaye tayari ameshaonekana kwa namna moja ama nyingine kwamba anaweza akapata matokeo katika michezo yote ambayo atacheza. Yaani ana uhakika wa kukusanya alama 18. Kwa hiyo kama Raja Casablanca ana uhakika wa kukusanya alama 18, tayari Horoya alishakosa alama 3 ugenini ambazo Simba yamezivuna. Yaani kwenye alama 3 ambazo amezikosa Horoya ni baada ya kutoa sare ya bao moja ya sare, ilikuwa sare tasa ile dhidi ya Vipers. Maana yake ni kwamba Simba yeye kapata matokeo. Sasa kama Simba kapata matokeo, maana yake amepata advantage ya ugenini. Kwa hiyo kama game inayofuata Horoya akafungwa kwa mara ya pili na Raja na Simba akashinda game yake ya Jumamosi, maana yake ni kwamba mechi ya mwisho itakuwa mechi kabla ya mechi ya mwisho, yani mechi ambayo itakuwa ni ya 5 dhidi ya Horoya itakuwa ni fainali. Yani fainali sio kwa Simba tu, itakuwa ni fainali kwa Horoya, lakini pia itakuwa ni fainali kwa Simba. Ila ikitokea matokeo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tunazungumza, hii ni tukiwaki, ikitokea imeenda ndivyo sivyo, maana yake ni kwamba kufuzu kwa Simba ni ngumu. Yaani Simba akamfunge Raja nyumbani kwake, yaani hapo ndo ugumu ambapo unaanzia.
Inawezekana lakini.
Maana kuna njia mbili, yani Simba azifunge Vipers, aifunge Horoya, aifunge pamoja na Raja. Hapo hawezi kupiga hesabu za tuki wake, kwa maana tukifungwa, wakifungwa na sisi tukishinda, si ndio? Lakini kama Raja anapata sare na Horoya, bado Simba anakuwa na nafasi pia, maana yake atalazimika kumfunga Raja katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam ili aweze kunufaika na kwa maana ya Horoya, ili aweze kunufaika moja kwa moja kwenda katika hatua inayofuata.
Kumfunga Horoya.
Lakini tofauti na hapo ni kwamba maana yake lazima umwombee mtu njaa vile vile katika mazingira ambayo yanaonekana kuwepo hapa. Maana yake Simba anayo nafasi pia ya kwenda katika hatua ya robo finali kwa namna ambavyo hesabu zinaonekana kuwa, kinachobaki ni namna ambavyo yeye anapaswa kuweza kuziishi hizo hesabu ili aweze kufuzu, iwe ni moja kwa moja bila kupiga zile hesabu za tukiwaki, ama apige hesabu pia za tukiwaki kwa maana ya kuomba sare katika mchezo wake dhidi ya Raja pamoja na Horoya, na yeye ampasue Vipers. Wakati huo atakuwa na mchezo mmoja nyumbani ambao akishinda maana yake anakuwa amefikisha alama 9, na Horoya akipata ushindi game yake na Vipers kule kwao maana yake atakuwa amekomea alama 8 bila shaka kwenye msimamo.
Yeah, yani kama atakuwa amesare kwenye game ya kesho kutwa hapo.
Yes, kama atakuwa amesare kwenye game yake dhidi ya Raja Club Athletics Casablanca.
Ya Raja Casablanca.
Young Africans ili ifuzu kimwaga inapaswa kushinda mechi zote tatu ilizobaki dhidi ya ASC Real Bamako ya Mali, US Monastir pamoja na TP Mazembe. Manake hapa wao watafuzu moja kwa moja pasipo kutegemea hesabu ya tuki waki, si ndio?
Yeah. Yanga hawapo kwenye tuki wake. Hawapo kabisa.
Kwa maana ya unajua group lao kila mmoja ana nafasi ya kwenda, eh? Kwa sababu AC Real Bamako ana alama 2.
Yeah.
TP Mazembe ana alama 2. Manake kama Yanga anapasuka kwenye game yake inayofuata dhidi ya Bamako, manake Bamako anafikisha alama 5.
Bamako,
Kama TP anashinda kwenye game yake, manake anafikisha alama 6.
Sita zinakuwa
Kwa manake kundi bado liko wazi zaidi. Kama haitopata ushindi katika mechi zote, manake inapaswa 2 za nyumbani kushinda na kuiombea Monastir iweze kuifunga TP Mazembe ama itoke nayo sare nyumbani ili iweze kunufaika. Unaweza hesabu hizi zinakwenda kuwa applied kwa wananchi.
Hesabu ambayo ipo kwa wananchi ni kupata matokeo. Kupata matokeo katika michezo iliyobakia kama walivyosema hapo awali.
Wana home ground advantage ya michezo miwili nyumbani.
Wana michezo miwili. Yes, wana michezo miwili, wana mchezo dhidi ya Monastir kutoka Tunisia ambao waliwatandika magoli 2-0, lakini wana mchezo dhidi ya Bamako ambao jana tumeshuhudia wakitoa sare kutoka pale Mali.
US Monastir,
Ni moja kati ya unaweza kusema mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana ni dhidi ya Monastir katika uwanja wa Taifa. Lakini all in all ni kwamba Young Africans katika michezo ambayo yote mitatu, yani kitu cha msingi yeye pengine ni kuweza kuombea njaa kubwa zaidi kwa upande wa mchezo ambao TP Mazembe watacheza na unazungumzia ambao wanashika nafasi ya mwisho
Bamako.
Bamako. Kwa maana kama ikitokea amepata sare, hata ikitokea na game moja kati ya Monastir katika uwanja Benjamin Mkapa, yeye akipata sare, kwa sababu wale Monastir sio wazembe, kama Young Africans akachukua pointi 3 pale itakuwa ni kitu ambacho ni nzuri sana. Lakini all in kwamba Young Africans kitu ambacho inabidi ukifanya ni kuweza kupata matokeo katika michezo yote iliyobakia. Ana mchezo wa dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe ambaye kwa sasa anaonekana kuwaunga sana. Tumeona TP Mazembe ametandikwa magoli mawili na Monastir katika mchezo wa hivi juzi. Lakini pia TP Mazembe though pia alipata ushindi katika uwanja wa nyumbani bao 3-1, lakini amekuwa na trending nzuri, amepigwa mabao mawili pia na Young Africans. Kwa hiyo huenda pia watu wakapiga mahesabu mazuri kwamba huenda Young Africans akachukua alama 3 katika uwanja wa TP Mazembe. Lakini kwa upande wa Young Africans
manake huo utakuwa mchezo wake wa mwisho kabisa kwenye mashindano.
mchezo wake wa mwisho kabisa ya katika mashindano, kabisa katika mashindano. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans nafasi wako nayo.
Kwa tafsiri fupi ni kwamba Yanga wakishinda game yao inayofuata dhidi ya AS Real Bamako Dar es Salaam na game yao dhidi ya US Monastir, sawa eh? Maana yake watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda. Maana yake ni alama 10 hizo.
Alama 10 hizo. 10 hizo.
Mimi tusiende mbali sana. Mimi nitakuwa tofauti kidogo na Kimwaga. Yanga hana cha kumwombea njaa mtu.
Asikulia kujihakikishia moja kwa moja.
Yeye anatakiwa ashinde mechi zake
Wakija toka.
Kwa sababu hesabu ambavyo zimekaa, Yanga na alama 4 mpaka sasa kwenye msimamo wa kundi, si ndio?
kwa hesabu zilivyo.
Na anayeongoza kundi kwa maana ya US Monastir ana alama 7, si ndio?
US.
Alisare game moja, ameshinda game 2. Anayeshika nafasi ya tatu ni TP Mazembe ambaye ana alama 3, na anayeburuza mkia ni AS Real Bamako ambaye ana alama 2. Sababu za mimi kumtoa Yanga kwenye tuki wake wala kumwombea njaa mtu ni kwamba kwanza amevuna alama 1 akiwa ugenini. Kwa maana kitendo cha yeye kuvuna alama 1 ugenini tayari ameharibu CV ama ameharibu malengo ya AS Real Bamako ya kushinda game 3 nyumbani. Sisi tunaelewana hapo. Hiyo ni namba 1. Kama amemharibia, maana yake ni kwamba hata kama atashinda game zake zilizobaki nyumbani, bado atakuwa alifail game moja dhidi ya Yanga ambayo alipata matokeo. TP Mazembe ambaye game iliyopita amefungwa kwa maana mabao 2-0 na US Monastir. Maana yake kwenye kushinda michezo yake ya nyumbani katika ile mitatu tunapigia viwanja vya nyumbani ameshindwa. Sasa baada ya kushindwa, maana yake ni kwamba hata akishinda game zake zilizobakia za nyumbani, nadhani bakiza game moja tu, si ndio? Maana game ya kwanza siacheza na Real Bamako ambayo alishinda bao 3-1.
Yeah.
Amebakiza game moja nyumbani. Kwa maana kwenye
Na Yanga ya
Na
alama 9 za
mwisho.
Yanga hiyo.
nyumbani amekosa alama 3 tayari ambazo amepoteza dhidi ya US Monastir. Yanga akishinda game zake 2 za nyumbani, maana yake atakuwa ameshinda nyumbani kwa 100%, ambapo kwenye 100% Wanaobaki wote wawili ukimtoa US Monastir ambaye amefuata matokeo, wanaobaki wote wawili hakuna ambaye atakuwa na uhakika wa kushinda 100% nyumbani. Plus alama moja ambayo Yanga amepata ugenini, maanake anakuwa na alama 10.
Kabisa.
Yanga anamwombea nani njaa?
Unajua
Hesabu zote hizo zinazopigwa hapa kwa vilabu vyetu wawakilishi wetu zinapaswa kukamilika katika michezo yao miwili inayokuja, kwa maana ya michezo Simba akicheza na Vipers ya Uganda Dar es Salaam, na Horoya pia atakuja, wakati Young Africans akicheza na AS Real Bamako ya Mali, lakini wakati huo pia akimsubiri US Monastir kabla ya kwenda ugenini. Simba akimaliza na Raja kule Morocco, si ndio eh? Wakati Young Africans akimaliza na Kunguru wa Lubumbashi, Lutipi za Englebert Mazembe Lubumbashi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo mwisho wa siku hesabu ya robo fainali inakuwa imekamilika kwa namna hiyo.